Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay, so Diamond Platnumz anatajwa kama msanii ambaye anafanya poa sana kwa kipindi hiki hapa ambacho watu wako quarantine na nini, lakini yeye ameendelea kufanya kazi zake and of course zimezidi kutoka na kufanya vizuri sana huko katika anga za kimataifa, lakini pia hata hapa nchini kwetu as well tunajua kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii anayefanya poa sana tukianzia ndani pamoja na nje ya nchi, na hii pia imedhihirika mara kadhaa baada ya kuchukua tuzo kadha wa kadha ndani pamoja na nje ya nchi, na hapa nazungumzia zilianziaga tuzo za Kili Music Award, lakini baadaye akaja kuchukua tuzo za nje kama MTV na kadhalika. Sasa Diamond bana anatajwa pia kama ni mtumbuizaji mzuri zaidi hapa Afrika, lakini pia nchi ya Tanzania inasemekana iko namba 4 katika nchi za Afrika ambazo zinafanya mziki mzuri, ikifuatiwa na Kenya ambayo iko namba 5. Kwa hivyo Diamond Platnumz anajitahidi sana kupeperusha bendera yetu hii ya Tanzania, na pengine amekuwa mchango mkubwa sana katika kuingia katika hizi nchi zinazofanya vizuri ama zinazofanya mziki mzuri barani Afrika. Sasa Diamond Platnumz amefanya vitu kadha wa kadha ili mradi tu kuendeleza ama kudumisha ule umaarufu wake, lakini pia na kuendelea kufanya mziki mzuri, kuhakikisha mashabiki wake hawaboreki na kile ambacho anakifanya. Lakini pia Diamond ametumia nguvu kubwa sana katika kuaminisha dunia kwamba Tanzania yupo kijana mmoja ambaye anafanya poa sana katika game hii hapa ya muziki wa kizazi kipya, na of course tayari dunia nzima kama si robo tatu yake imeshapata kumfahamu Diamond Platnumz. Yes, iko hivyo. Kama hutaki basi wewe utakuwa tu ni mbishi, lakini Diamond amekuwa akifanya poa sana. Hatuzungumzi kwamba wasanii wengine hawafanyi poa, nope, ila tunazungumzia kwa yule anayepeperusha bendera, na yoyote yule atakayepeperusha bendera wakati wowote basi hatutasita kumtaja. So Diamond Platnumz kufuatia show yake ya hivi karibuni ambayo pia imetajwa kama ni show kali zaidi katika show zote ambazo zimeperformiwa katika ile show ya MTV, basi imemfanya pia kumweka katika nafasi nzuri sana, and of course anaonekana kuwa ni mtu ambaye amefanya poa zaidi. Lakini siku ya juzi bana, Diamond Platnumz amejichukulia tuzo huko nchini Uganda, na hii imemfanya Diamond kuweza kuzidi kupanda katika chati za juu sana, na hapa bana amebeba tuzo mbili katika vipengele vya Tanzania Best Act and East Africa Super Hit. Kwa hivyo tunaweza tukaona hapa mpaka watu wenyewe wameamua kumtunuku ni kwamba Diamond Platnumz ana uwezo wa ziada. Na Diamond kitu ambacho kinamsaidia sana ni katika swala zima la ubunifu pamoja na kujua nini anafanya na kufanya pia mambo yaende, kwa sababu sometimes unaweza kukaa watu wameboreka, maana kumchekesha Mtanzania anayedaiwa kodi si kitu rahisi, ama kumfurahisha pia sio kitu rahisi. Kwa hivyo Diamond hutumiaga nguvu za ziada na kama vile kutafuta kitu chochote cha kuentertain watu, halafu anaachia jiwe and then watu wana pay attention. Kwa hivyo Diamond ni kama maji, usipomnywa basi ujue tu utamkoga. Kwa hivyo hiki ndo ambacho kimetokea this time. Kuna watu ambao hawakuikubali show ya Diamond ambayo imefanyika na kukubaliwa na walioandaa hiyo show, lakini at this time huko nchini Uganda amefanikiwa kupokea tuzo, tena tuzo mbili. Can you imagine this? Ni kwamba tuzo ya hip people, tuelewane hapo, sio hip hop. Ni tuzo ya Hip People, HIPIPO Music Award. Kwa hivyo hiyo tuzo pia ameinyakua Nasibu Abdul aka Diamond kutokea huko nchini Uganda. Na hapa tu kwa ufupi, taarifa inasema kwamba kutoka WCB Wasafi Star Bongo Flava, Nasibu Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz ametajwa kama mshindi wa tuzo mbili za Hip Hop Music Award 2020 zilizofanyika nchini Uganda weekend hii katika vipengele vya Tanzania Best Act and East Africa Super Hit kupitia nyimbo ya The One. Kwa hivyo huyo ni Diamond Platnumz ambaye pia ameendelea kufanya poa mpaka katika nchi za watu, achilia mbali tu Tanzania, lakini pia ameendelea kuvuka borders huko na wanaendelea pia kumjua. So tunaamini kwamba very soon Diamond Platnumz dunia nzima full kwa ujumla, yani atakwenda kujulikana na mambo yatazidi kuwa mazuri na Tanzania bendera yake itapeperushika bana. Lakini tukumbuke tu katika East Africa kuna wasanii wakubwa, na hapa nikizungumzia wasanii wakubwa tuwezi kuacha kumtaja Diamond, tuwezi kuacha kumtaja Chameleone, lakini pamoja na huyu msanii mpya, japokuwa si mpya sana, lakini sasa hivi ndo anafanya poa sana kule Kenya, si mwingine bali ni Khaligraph. Sasa katika East Africa yote haijawahi kutokea msanii ambaye amekuwa akifanya poa sana katika ukanda huu hapa wa Afrika Mashariki kama ambavyo amefanya Diamond Platnumz, kwa sababu hawa wengine wanafanya Vizuri sana na wanafanya muziki mzuri na wamekuwa wakongwe katika muziki, lakini muziki wao haukufanikiwa kuvuka boda sana kama ambavyo imekuwa kwa Diamond Platnumz ambaye yeye amefanikiwa kupeperusha bendera ya Tanzania lakini ya East Africa pamoja na Afrika nzima kwa ujumla. Sasa hivi Ulaya wanatufahamu, Marekani wanatufahamu kupitia Diamond Platnumz ambaye pia amekuwa yuko mbele sana katika kuhakikisha anakutana na wasanii wakubwa na kutengeneza connection, ili mradi tu basi hata watu wengine wakija kusema kwamba mimi ni mwanamuziki kutokea Tanzania isije kuwa kitu cha kusurprise huko nchi za magharibi huko. Kwa hivyo Diamond tayari ameshawachongea njia vijana, so wakati ni wenu na uwanja ni wa kwenu, sasa msifanye tena makosa. Lakini tukirudi nchini Uganda, kama nilivyozungumza kwamba kuna wasanii wakubwa kama Chameleone na wengine, lakini hao pia hawajafanikiwa kuchukua tuzo ambayo amechukua Diamond, na hiki ni kipimo tosha kabisa cha kuonesha kwamba ni jinsi gani ama ni nafasi ipi ambayo Diamond Platnumz yupo. Na ukiachilia mbali tu hiyo, sasa hivi Uganda sijajua kuna msanii gani ambaye anafanya hit kama ambazo anafanya Diamond ama anakaribia hapo, lakini tuendelee kusubiri kwa sababu utandawazi unaendelea na mambo yanaendelea kuwa mambo bana, siku hadi siku wanazaliwa wasanii wapya, so let us stay tuned tuweze kuona Uganda atatoka msanii gani tena mkubwa ambaye atafanya poa kama ambavyo alikuwa anafanya Chameleone. Lakini pia na Kenya sasa hivi tunamwona Khaligraph Jones, lakini tunategemea kupata wasanii wengine wakali zaidi kutokea katika hizi nchi, ili mradi basi waweze hata kufikia level za Diamond ama wachuane naye basi hapo, kwa sababu hawa wasanii wengine wa East Africa ni wakubwa lakini bado hawajafikia hapo. Sasa tunataka kuipeperusha bendera ya East Africa kwa pamoja, kwa hivyo tunasubiri vichwa vingine vikali hasa ama hawa hawa waliopo basi waweze kufika anga za kimataifa zaidi, yani watoke nje ya Afrika wazungumze nje ya box, yani nazungumzia hivyo. So acha tuendelee kusubiri tuweze kuona nini basi kitajiri. Na hata hapa nchini kwetu Tanzania, msanii mkubwa ambaye anajulikana kimataifa zaidi ni Diamond Platnumz na Vanessa Mdee kidogo anachungulia kwa mbali. Kwa hivyo vijana ambao wanafanya muziki wanatakiwa waendelee kukaza msuli ili mradi tu basi waweze kuja kuipeperusha vyema kabisa bendera yetu hii hapa ya Tanzania iweze kufika mbali zaidi kama ambavyo amefanya Diamond. Na maana hatua aliyoipiga basi anatakiwa mtu mwingine aje aongeze hatua nyingine pale, hatimaye tuweze kuwa na muziki mzuri zaidi. And of course kitu kingine kinachodiskasiwa kuhusiana na muziki wa Tanzania ambacho hata Diamond Platnumz anaweza akajaribu kufanya hii na huenda pia ikawa ni kitu fulani amazing, kwa sababu hata yeye pia ni mtu wa kupenda vitu vipya. Kwa hivyo si vibaya kama atafikiria hili na kulijadili na kulifanyia kazi. Ni kwamba katika nchi za Kiafrika kuna miziki ambayo inatambulisha kila nchi. Kwa mfano South Africa kule wana Kwaito, lakini na nchi nyingine nyingi wana miziki yao ambayo inawatambulisha, na ndio maana South Africa imeshikilia namba moja katika nchi za Afrika zenye mziki mzuri. Kwa hivyo Tanzania na yenyewe si vibaya kama itafuata huo mfano na kutengeneza brandi ya nyimbo zake, ambapo haitapata tena tabu ya kuweza kuiga mara Kwaito mara nyimbo za Nigeria, kwa sababu hata Nigeria na yenyewe na brandi yake ya muziki yake ambayo ukisikiliza tu zile tone basi unaweza ukaelewa kwamba hii ni ngoma ya wapi. So Diamond Platnumz kwa ukubwa ama kwa nafasi ambayo ako nayo, basi ana uwezo kabisa wa kufanya amini wa kutengeneza hiyo kitu hapo na ikaenda sana. Kwa hivyo huu ni ujumbe wetu, lakini pia ni maoni kama ataona inafaa. Lakini si Diamond peke yake, hapa nazungumza na wasanii wote wa masuala ya muziki ama sekta ya sanaa kwa ujumla. Si vibaya kama utatengeneza brandi ya muziki na tukasema kwamba huu muziki ni kutokea Tanzania, tukiachilia mbali ngoma za makabila, kwa sababu hizo hazijumuishi taifa zima, hizo zinajumuisha tu makabila. Lakini kama tutakuwa na muziki ambao unajumuisha taifa, basi itakuwa ni icon nzuri sana kuweza kujitambulisha kwa watu bana. Hii ndo Tanzania yenye muziki fulani, inakuwa easy, very easy, na pia itatuongeza katika nafasi fulani hivi ambayo tutatambulika kama Watanzania ama wasanii wetu watatambulika kama ni watu wenye muziki wa aina ya kwao na sio kuchukua miziki ya watu wengine, japokuwa haikatazwi, tunaweza kuchukua lakini tukaiboresha zaidi, ila tukiwa na cha kwetu basi itakuwa imekaa vizuri zaidi. So maoni ya watazamaji na wafuatiliaji wa muziki huu bwana katika hizi tuzo ambazo amechukua Diamond Platnumz yanasomeka hapa kidogo, lakini sitapitia kwa wingi sana kutokana na muda wetu kuwa mdogo, lakini wengine wanampa hongera, lakini wengine wale wakodisi bana wawaishagi. Mmoja hapa anakuambia za kupewa, mbona tulikuwa tujui kama kuna kupiga kura? Kwa hivyo watu wanahoji hizi tuzo zimetoka kwa mtindo Kwa sababu hatujasikia kura, hatujasikia nini. Sasa pengine huenda ikawa hawa waandaaji wa hizi tuzo wenyewe wana vigezo vyao ambavyo wanaviangalia ili kuweza kumpatia msanii tuzo. Lakini mwingine anakwambia tunakusubiri kwenye YouTube. Okay, wanamsubiria Diamond kwenye YouTube huko ili aweze kwenda kuonesha umahiri wake zaidi katika kufanya muziki wake. Lakini mwenyewe mwingine anakwambia siku hizi sikukubali tena cause okay, huyo amkubali Diamond. Kama tunavyojua bana, ukifanya kitu lazima wengine wakukubali, wengine wasikukubali, lakini kikubwa tu sisi hapa tuko katika kutiana moyo pamoja na kufanya muziki wetu uweze kwenda mbele na si kuvunjana moyo. Lakini mwingine anakuambia wanaosema Simba ananunua tuzo wapeleke wasanii wao wakanunue na wao pia. Kwa hivyo lakini pia wapo wanaoendelea kumtia moyo Diamond Platnumz kama ambavyo tunaona hapo, na mambo mengine sasa yaweze kuendelea huko. So tunamtakia tu kila la kheri Diamond Platnumz katika safari yake hii ya muziki, na tunaamini kwamba atazidi kupeperusha bendera ya Tanzania, East Africa pamoja na Afrika nzima kwa ujumla. So nikutakie tu kazi njema, lakini pia usisahau kuchukua tahadhari zote za afya ili kuepukana na hili janga la COVID-19. So till next time, mimi ni Angel V, Angel__V, napatikana hivyo Instagram. Bye bye.